MZEE MCHEKEA MWEZI alikwisha kuniasa juu ya ndugu yule, akanambia mja yule si mtu wa kuhusubiana naye hata mara moja, si mtu wa kujenga naye USUHUBA, wala usimpe nafasi ya kumsikiza. Basi kwa sababu nilishakupewa tahadhari, siku ya siku ilipofika, katikati ya kadamnasi akaanza kusema mbele ya kauma. Ulikuwa ukimuona ni kama mtu aliyeketi juu ya buruji la ufahamu, juu ya buruji la hekma. Na alipoanza kusema ndiposa nilipobaini kwamba alikuwa hasemi, bali alikuwa ananyenga kwa nyama ya ulimi. Kauli zake zilikuwa ni kama deuli. Kauli zake na maneno yake yalikuwa ni kama cheche kando kando ya balasi la petroli ama karandinya la petroli. Alikuwa hasemi kabisa, ila alikopo ananyenga watu kwa nyama ya ulimi. Ila kilichonishangaza ni kwamba alipomaliza kusema, maamuma walimpigia makofi na kusema kwamba Janabi mwenye hatibu, Janabi mwenye hatibu. Hawakujua kwamba wamepigwa mafamba na kunyengwa kwa nyama ya ulimi. Ilikuwa inahitaji aina fulani ya ufahamu kubaini na kung'amua kwamba mja alikuwa hasemi, bali alikuwa ananyenga kwa nyama ya ulimi. Kwa hiyo mkaanga sumu si mtu wa kuhusubiana naye hata mara moja, si mtu wa kujenga naye urafiki hata mara moja, kwa sababu anaweza akakutoa kwenye chemichemi na akakuingiza katika mazingira mwanambiji, akakuacha nyikani. Ama kwa hakika mkaanga sumu si mtu wa kuhusubiana naye, wa kujenga naye urafiki hata mara moja. Mpaka wakati mwingine, jina langu naitwa Joramu Nkumbi.